Ukifika Kanai lazima uelezewe pahali unafaa uchukuliwe na mwenye mnabonga naye, lakini kijana alikuwa anaingia pale hivyo KICC. Venye amefika hapo hivyo akipiga piga kasimu akabu, ukifika hapo hivyo archive utakuwa unapiga your right turn, alafu uteremke hapo hivyo venye unatelemka. Kumbe kijana hadi hiyo akaona archive. Amechanganyikiwa, anajiuliza walai, walai ni mimi nimeona archive, archive ndio hii. Akasema acha kwanza niulize, akasema kwa mfuko niangalie archive vizuri. Sasa ndio anajiangalilia, anaisoma tena na tena. Kenya National Archive, walai ndio hii. Niko na hii. Akapiga dilau kidogo hapo hivyo, akaona mafara pahali wanasimamaga watu wa Gishagi wakiwa wametoka Gishagi. Na hii base by the way inajulikana kama Boyfriends Out. Ai, noma sana. Jamaa akaona wacha kwanza niteremke hapo hivyo KICC. Akaona hatosheki. Ai, akauliza makarao ni aje KICC iko wapi? Iko pale bana. Haya, asante. Ndio huyo jamaa anateremka. Anateremka sasa, kana hiyo inakuwa tricky sana. Ndio hiyo sasa kijana anateremka sasa. Kana lazima ukae uko rada yani. Yani lazima ukae uko rada mbaya. Kwa sababu hii nayo manzee, ukifanya tu one step mistake, wewe unaenda place yenye hujui ama pia unazunguka tu place moja. Noma.